Za burudani. Miss Tanzania mwaka 2018 Queen Elizabeth Makune ametangaza rasmi kwamba yupo tayari kuingia kwenye filamu za Bongo Movie na muziki wa Bongo Flava. Queen Elizabeth aliibuka kidedea kwenye mashindano ya Miss Tanzania miezi michache iliyopita na kwenda kuwakilisha Tanzania katika shindano la Miss World China. Miss Tanzania amejigamba kuwa atafanya chochote kwa kuwa ana uwezo katika kazi zote alizozitaja. Amesema kuwa hawezi kujifunga kwenye kitu kimoja na siku zote ana imani kwamba wanaofanikiwa wengi wanafanya vitu vizuri ya kimoja. Na tuangazie nchini Kenya kwa mwanadada Tanasha ambaye ana mahusiano na mwanamuziki ambaye anaitwa Diamond Platnumz kutoka hapa Tanzania. Mwanadada huyo aliyejizolea umaarufu mkubwa kwa sasa kutoka Kenya, Tanasha amefunguka na kusema kuwa watu wengi wamekuwa wakimwambia kuwa Diamond ni malaya na hawezi kumuoa. Kwake yeye wala hajali kwa sababu anachojua ni kwamba kuna mwanaume ambaye ni mtulivu kwa mke wake hata mmoja. Tanasha anasema kuwa alichoamua kwa sasa ni kuolewa na mwanaume anayemfanya ajisikie kuwa yeye ndiye mwanamke pekee duniani, hata kama ana wanawake wengi, basi yeye hilo yeye hajali. Tanasha anasema kuwa hataki kusikia ushauri kutoka kwa mtu yoyote na hakuna anayemjua Diamond kama anavyomjua yeye. Kwa hiyo watu waache kujihangaisha kuongea mambo ambayo hayana msingi na wala hatokaa kuyasikiliza. Katika kuzidi kuhabarika kwa habari mbalimbali kama hizi, usiache kusubscribe Jamvi TV. Madina Muhammad.